Kwa majina naitwa Titus Mwirama Virumba, ni mkazi wa mtaa wa Nyibuko, pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyibuko. Mimi kwa ujumla ninapenda sana mifugo. Kwa ujumla mimi sijasomea mifugo kwenda chuo, labda chuo cha mifugo au nini, sijasomea. Lakini asili yangu toka utoto wangu, toka wazazi wangu, nimeishi kwenye familia ya mifugo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mifugo. Ndio asili yangu nilikotokea. Nimetokea Makete, kijiji cha Ugabwa. Baada ya hapo nikaja hapa mjini, nimehamia hapa mjini, nimeendelea kufuga mifugo. Sasa kwa sasa hivi huyu kondoo ni kwa nini niko naye? Huyu kondoo nilimwagiza mtu mmoja anayeleta kondoo kutoka kwa Wasukuma kwa polini Chunya. Nikamwambia niletee kondoo mwenye mimba au kondoo ambaye ni mdogo kidogo, kwa sababu sikuwa na kondoo dume kwa ajili ya kumpandisha. Kwa bahati nzuri huyu bwana alipata kondoo mwenye mimba na mimba ambayo imeshafika umri wa kuzaa. Alipofika nyumbani, baada ya kunikabidhi huyu kondoo, mamake wa huyu kondoo, akawa asubuhi naamka nikakuta kuna kitoto amezaa. Baada ya kuzaa yule kondoo ilionekana na tatizo la nguvu, akawa ameishiwa nguvu. Kwa hiyo akawa anashindwa kwa sababu ametembea bila kula chakula na nini, akawa ameishiwa nguvu. Kwa uelewa wangu nikahisi kwamba kwa sababu kondo la nyuma alikutoka, nikahisi kwamba labda lile ndio linashindwa, kwa sababu sina utaalamu wowote ule wa kumsaidia ile kondoo. Basi ile kondoo baada ya kufanya utafiti wa kumtafuta daktari, tulivyorudi na daktari tukakuta ameshakufa. Basi kwa jukumu hilo niliamua kumnywesha huyu kondoo maziwa ya ng'ombe. Nimemnywesha maziwa ya ng'ombe kwa muda wa miezi 3. Hivi sasa hivi anafukuzia mwezi wa 4. Kwa hiyo ni yale mazoea ya huyu kondoo kunyweshwa maziwa na kuanza kunifuata. Kwa hiyo kama asubuhi ninapokuwa nimeamka, akisikia mlango unalia, ndio asubuhi ndio huwa tunamnywesha maziwa. Kwa hiyo akisikia mlango unalia anaanza kulia. Kwa hiyo analia saa nyingine mpaka hata sauti inamkauka. Ya nini tuanze kumtesa mfugo wakati na sisi ndio tuliompenda, tuliomlea. Kwa hiyo huwa anachukua anatembea naye. Hivi sasa hivi nimetoka naye Itua kutoka nyumbani, mimi naishi Nyibuko, nimeenda naye Itua kuangalia shambani kwangu. Kama unaona nimetoka shambani na karoti zangu hizi hapa. Na karoti zangu hizi hapa nimechuma shambani kwangu, nilikuwa nampeleka mteja. Unaona? Na pia ni mkulima wa karoti. Na kuna karoti ambazo hazijatoka, kama kuna mteja naomba awasiliane na mimi. Nilitumia usafiri wa bajaji. Niliondoka nyumbani kwangu kwa mguu mpaka stendi ya bajaji. Si mara ya kwanza. Kwa hiyo nilipofika kwenye bajaji, nikiingia kwenye bajaji na anaingia kwenye bajaji. Ni gari refu tu ndio anaweza anashindwa kuingia, lakini bajaji kama hii hapa hapa saizi naweza nikaingia hapa naye akaingia. Ananifuata na hakuna kitu chochote. Watu wengine wanasema mchawi au nini, hamna uchawi wote, ni mazoea ya kumzoesha mtu. Kama unaanza kumwambia mtoto mama na anasema mama, hawezi akasema kaka wakati unamwambia mama. Kwa hiyo na huyu kondoo ndivyo alivyo. Ndio, asante sana.
Ni jambo la kawaida, sio la kushangaza sana, ila ni kitu ambacho kimeonekana cha ajabu kwa sababu kondoo tumezoea watu wanatembea na mbwa ndio wanafundishika, lakini mzee anaonekana ana uwezo mkubwa wa kuweza kumfundisha hadi kondoo aweze kumfuata anachokisema, ambacho ni kitu ambacho hakijazoeleka katika kwa huku Tanzania. Ila mimi nafikiri ni kipaji, angepata waendelezaji wangemuendeleza aweze kufundisha, hata kufungua labda kama kituo kwa ajili ya kufundishia wanyama, angeweza kufanyikiwa kimaisha zaidi.